Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika kipindi Nuru za Ramadhani na tukijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala atuelee radhi na atutakabalie yale yote ambayo tumeweza kuyatanguliza. Wenyewe wakwambia al-umuru bi khawatimiha, mambo hutizamwa mwisho wake yamekomea namna gani. Mtu henda akaishi na akaonekana kwamba amefanya ibada Ramadhani mzima, swala za jamaa, swala za tarawih, swala za tahajjudi, sadaqat, i'tikaf, qiraa Quran, lakini yote hayo akaja akayaharibu katika siku hizi za mwisho, ama katika ile siku ya Idi, siku ya furaha, siku ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya kutekeleza shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu ayatakabali yale ambayo ameyatanguliza. Henda mtu akafeli, na Mungu asitujalie katika hao, akawa ni mwenye kuacha kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa atafanya mambo yasiyokuwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapendi, akamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akazitupa zile ibada ambazo alikuwa akizifanya, akajisahau kwamba yeye henda yale aliyoyafanya ikawa amesumbuka kuswali, kufunga, akayapoteza, ikawa ni habaa manthura, yani ni mapepe hayakushika pahala. Hili lilikuwa mambo hutizama mwisho wake. Wewe mwisho wako umekomea namna gani? Ramadhani kumalizika, hizi siku za mwisho, wewe umekomea katika hali gani? Umezidi kutindikia kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ama umerudi nyuma? Ibada umezishamiri ama umezikhasiri? Ibada umezilekea ama umezipatia mgongo? Al-umuru bi khawatimiha, mambo hutizamwa mwisho wake. Mwisho wako katika mwezi kama huno, wewe uko katika hali gani? Pana watu huwa wakiishi kama waliofiliwa, yani watu wale waishi kama waliofiliwa wakati wakiwa katika siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu wajua wazi kwamba baada ya leo huno mwezi ndio ushatuacha. Hasa kule kutoka kwa Ramadhani, wao waona ni kama mtu ambaye alikuwa na kipenzi chake wa ndani wa karibu aliyevaa katika damu, akiamka amuona yeye, akilala yuwalala na yeye, leo amwepuke pa amkose, basi huwa wakilia mpaka sauti zao zabadilika, macho yabadilika rangi, ukiwatizama waishi katika huzni kwa sababu ya ala firaqi Ramadhan. Huwa wakitoa kasida zao na nyimbo zao kuzitumbuiza nafsi zao na kuutumbuiza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuuaga na kwa kuushindikiza, muwadda muwadda Ya Ramadhan muwadda wa fil khair, ya Ramadhan muwadda muwadda, ya Ramadhan waddi alaina, ya Ramadhan muwadda muwadda, ya Ramadhan wadda'atuka Allah ya Ramadhan, na mfano wa maneno kama hayo. Yote yale huwa wakiyasema kwa sababu ya kujiliwaza wao nafsi zao na kuutumbuiza mwezi mtukufu wa Ramadhani na kujikhafifishia ule msiba ambao wasimama wenda ukiwa mkubwa, kwa sababu huwa wakijitupia masala, je, sisi hunu mwezi tuliupatia heshima yake unavyostahiki? Hunu mwezi sisi tuliishi ndani yake kulingana na anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala? Hunu mwezi sisi ni katika wale ambao wameingiliwa na Ramadhani na wakasamehewa makosa yao yote? Hunu mwezi sisi ni katika wale ambao wameingiliwa na Ramadhani na wakazidi kuepushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakabakia katika ukorofi wa maasi walionao? Basi mawazo kama hayo yakipita kwamba sisi ni katika suada makbulin, wema waliotakabaliwa, ama ni katika waovu waliofukuzwa katika rehma za Mungu, matozi huturizika, wakalia mpaka ndevu zao zikarowana maji, usingizi wakaukosa, wakabakia katika kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani, wakabakia kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakabakia kufanya ya khairi, na huku wakinyenyekea kwa dhati ya roho zao ndani ya nyoyo zao, wakimlilia Mola, wakimwambia dua aliyoiomba Nabii Allah Ibrahim alayhi salam na mwanawe Ismail, wakisema Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. E Mola, tutakabalie, kwani wewe ni as-sami', ni msikizi, al-alim, ni mjuzi, hakuna kinachofichamana kwako wewe. Hivyo ndivyo walivyokuwa hali zao. Sasa sisi mwisho wetu wakomea namna gani? Mbona tumejisahau, tujitupa barabarani sitani, wanawake uchi, wanaume ukiwatizama wamekosa hisia, eti kwenda kutafutwa nguo za Idi ama shopping ya Idi. Jamani, shopping za Idi zitufanye zituharibie amali zetu tulizozifanya zote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizo nuru za Ramadhani ambazo tunazitarajia tuwe tumeziteka na tumezivaa na zimetuvaa, tuzipoteza kwa giza haya, kwa giza hili la utendaji wa maasi katika hunu usiku mmoja ama katika hii siku moja ya kuiendea siku kuu. Tuzizima nuru za Ramadhani katika siku ya Idi kwa kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tizama walioelewa nuru za Ramadhani ni kitu gani. Katika siku ya Idi, bwana mmoja alipita kwa Alimamu Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Na Sayyidina Ali ibn Abi Talib wakati hono alikuwa akila al-khubz al-khishkar, bimaana mkate mkavu usokuwa na mchuzi, mkate mkavu usokuwa na mchuzi, na mkate mkavu unga wake ambao haukutangwa vizuri, haukutolewa wishwa, haukusagwa vizuri. Yule bwana alipomwona Sayyidina Ali wala mkate mkavu hauna mtuzi, unga wenyewe matatizo, akapigwa na mshangao. Ya Amir al-Mu'minin, leo siku ya Idi na wewe wala mkate mkavu kiasi hiko? Kwa kuwa hawa walielewa maana ya furaha nini, walielewa maana ya kwamba tumeziteka nuru za Ramadhani ni nini. Akamwambia, al-yawmu lana Eid, leo sisi kwetu sisi ni Eid, wa ghadan lana Eid, na kesho kwetu sisi pia ni Eid. Wa kulla yawmin la na'si llaha, wa kulla yawmin la na'si llaha ta'ala fihi fahuwa lana Eid, na kila siku ambayo itapita hatumuasi Mwenyezi Mungu, basi siku hiyo pia ni Eid kwetu sisi. Kwa maana sikukuu kwa wao na furaha ni zile anwar za la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, nuru za la ilaha illa Allah, miangaza ya la ilaha illa Allah ambayo imebakia katika nyoyo zao, iliyowafanya wafanye bidii katika ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili wapate kuziteka na zile nuru miangaza iliyoko katika Ramadhani. Hubakia nao wakielewa maana kama hayo, kwamba nuru ya hakika isokuwa na shaka ni mtu kubakia katika taa. Nuru ya hakika isokuwa na shaka Ni mtu kujinasua na kujitoa na kuepuka na kuwa mbali kabisa na maasi na kutoyarekebia tena na kutoyakurubia tena. Bimaana mtu siku zote aishi katika hali kama hiyo, yeye yuko katika furaha. Wa kulla yawmin la nasi llaha ta'ala fihi fahuwa lana eid. Kila siku ambayo itakuwa hatumwasi Mungu ndani yake, basi siku hiyo kwetu sisi ni Eid. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na maasi, atuhimize na atuongoze na ashike tosi zetu, atupeleke katika ibada, tuweze kujikurubisha kwake yeye ana al-laili wa atrafa an-nahar. Iwe ladha yetu, utamu yetu katika maisha yetu ni kuwa na nuru zake Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumsujudia, kwa kumsalia, kwa kumdhukuru, kumtaja, kwa kumfikiria, kwa kuyafanya anayoyataka, kwa kuyaepuka aliyoyakataza. Hivyo ndivyo mtu atakiwa aombe katika maisha yake. Masala ya riziki katika maisha ni masala ambayo Mwenyezi Mungu ameyachukulia dhamana. Lakini tizama, waliyadhu billah, tulivyobadilika sisi, tumekuwa kinyume kabisa. Masala ya maisha tuyapatia kipaumbele 24/7, 100%. Fikra zetu, mawazo yetu, nguvu zetu, kila kitu chetu sisi tupeleka katika kutengeneza maisha yetu ya hapa duniani. Lakini ukija katika kupanga mambo ya kujenga akhira, kulipanga kaburi lako utalilaza namna gani, utalijaza namna gani nuru za la ilaha illallah, utapata sisi ni zero minus. Kana kwamba haya yote yapita ni ada na desturi, yakimalizika basi mpaka tena mwakani hii ada tutairejelea tena. Bimaana hatufanyi ni ibada, tufanya ni ada. Yatakiwa turekebishe nyendo zetu. Wakati tukiteka, tusikubali yale ambayo tumeyateka kutuponyoka. Ikiwa tumerekebika, tusikubali tena baada ya kurekebika tupotoke. Kule kupotoka baada ya kurekebika tusikubaliane nako kabisa. Ikiwa tumeweza kufaulu katika ibada katika mwezi kama huu, tusikubali kufeli katika miezi mingine. Ikiwa tumeelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunajua kumuomba na mpaka kumlilia, basi tusikubali katika miezi mingine tuwe tutarudi nyuma na iwe hatujui sisi macho yetu kumimina machozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote, mambo yote huzingatiwa mwisho wake. Henda mtu akaishi duniani na akaonekana afanya amali njema ya watu wa akhira, na mwisho wa kwisha akafeli, akafanya mambo ambayo yatamwangusha asfala safilin, awe katika watu wa motoni. Kama vile upande wa pili, inawezekana mtu ikawa akaishi duniani akaonekana anaoyafanya ni katika mambo ya kumuingiza katika moto, lakini ikatangulia ajali, akarakibika, akatubia, na Mwenyezi Mungu akampokea kwa mikono miwili, akamfanya ni katika waja wake wema. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min as-su'ada'i maqbulin, wala asitujalie min al-ashqiya'i matrudin, wala min al-maghdubi alayhim, wala min ad-dallin. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu. Mwenyezi Mungu atutakabalie toba zetu. Mwenyezi Mungu atutakabalie somo zetu. Mwenyezi Mungu atutakabalie ibada zetu kwa jumla. Mwenyezi Mungu atupatie himma na atudumishe na atupatie thabat katika ibada katika masiku yaliyobakia katika umri wetu, na wakati umri wetu ukikoma, basi atukomeshe katika neno la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.